Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani kutoka kwake zimiminikia mwisho wa manabii profesa wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na halizi na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wake Allah watakaofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Ndugu zangu Waislamu, min dharuriyati alkhams, katika mambo matano muhimu sana ambao Uislamu ulikuja kuchunga. Leo ninakukumbusheni kunako jambo la nne, al-aqlu, akili. Ndugu zangu Waislamu, ukisoma historia ya Uislamu utakuta kuanzia huko huko anakokujua Allah subhanahu wa ta'ala, mengi yalivumbuliwa na Waislamu, mengi yalivumbuliwa na Waislamu, ikiwemo hata kunako masuala ya kiganga, ikiweko hata kunako masuala ya kuandika, masuala ya hesabu na mengine mengi ambayo sio nafasi yake hapa. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu, umma wa Kiislamu ni umma wa watu wa busara, ni umma wa watu wa akili. Ndugu zangu Waislamu, tulinde sana akili zetu alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala, tuzitumie katika mambo ambayo yana faida kunako dunia yetu na kunako akhira yetu. Tuwalee watoto tukiwalinda, tujue kuwa ni amana, kesho Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kunako swala hilo la akili alituonya Mtume akatwambia tuilinde sana. Akafikia Mtume akasema, kullu sharabin askara faqaliluhu wa kathiruhu haram, kila kinywaji kinacholevya sawa unywe kingi au unywe vichache ni haramu. Kwa nini dini ya Uislamu ulikuja kuharamisha pombe, ulikuja kuharamisha bangi, ulikuja kuharamisha unga, ulikuja kuharamisha kila kinacholevya? Ni kwa kuwa kinaipelekea kuivuruga akili. Wal aqlu huwa madaru taklif, na akili, ndugu zangu Waislamu, ndiyo sheria ya dini inazingatia ili iweze kumhesabia mtu kama amepatia au amekosea. Tuzilinde sana akili zetu, kwa sababu Allah akikupa akili amekupa neema iliyokuwa kubwa sana. Tuitumie katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na tuyaache yote yaliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifanye sababu, tusome, tuelimike, tuwasomeshe wanetu na tuwaombee sana dua Allah wapanue fahamu yao na akili yao, kama alivyofanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipomwombea mmoja wa maswahaba wake dua, naye si mwingine ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume alimwombea dua akasema, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil, Mola wangu nakuomba mpe ujuzi wa dini na umpe kuifahamu na kuielewa dini na kuelewa tafsiri ya Qur'an. Na ndiyo maana Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, alitokea kuja kuwa miongoni mwa wanazuoni wakubwa. Tuwasomeshe watoto, tuwahimize watoto kusoma, lakini pia tushinikize hiyo juhudi pamoja na kuombea dua, kwani sisi kama wazazi tumeifanya ni sababu, lakini anayeongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwatazame watoto zetu, tujifunze kusoma kunako watoto wetu, na hasa Allah akikuruzuku mtoto zaidi ya mmoja, mtazame kipaji chake kiko wapi. Yawezekana mwanao kipaji chake hakiko darasani, lakini inawezekana mwanao kipaji chake kikawa kwenye mengine ambayo yanaweza kumsaidia, kama walivyokuwa wenzetu katika nchi za Gharbi, wanakitizama sana hicho, wanamwangalia mtoto na wanatambua, wanaelewa huyu akiwekwa kwenye fani fulani anaweza kutokea kuwa mtu. Hiyo ilikuwa pia si wao walianza, hata hayo aliyofanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wako wengi katika maswahaba walisilimu, lakini mtume hakuwaweka wafunze Qur'ani au wafunze hadithi, aliwaweka kwenye nyanja nyingi tu tofauti, na wakatokea kuwa ni watu muhimu kunako dunia hii, akiwemo Saifullahi Khalid ibn al-Walid, Allah amridhie, huyo ambaye baada ya kusilimu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimweka kuwa amiri jeshi, kwa sababu alionekana kwenye fani hiyo amekaza vizuri. Kama jinsi alivyokuja Abu Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimweka kwenye fani ya hadithi, hakumweka kwenye Qur'ani. Kama jinsi alimchukua Abdullah ibn Mas'ud na Ubaya ibn Ka'b, Mtume akaweka kwenye fani ya Qur'ani na wakatokea kuwa wasomi wazuri wa Qur'ani. Tujifunze na sisi kupitia hayo, tuwatizame wanetu. Unaweza ukamfitika mwanao shuleni ukapendelea asome, lakini maskini ya Mungu, kumbe Allah subhanahu wa ta'ala hakumwandikia huko, alimwandikia kwenye fani nyingine. Mzazi, tumia busara yako na akili yako, ulitazame hilo kwa hekima, ili ugundue wapi mwanao amewekwa na Allah na uweze kumweka kule. Kikubwa ni nini? Mche Allah subhanahu wa ta'ala kama mzazi, alafu wazimie, umwombe Allah kuongozee wanao, kwani imepokelewa kwamba dua ya mzazi kwa mwanaye ni kama dua ya mtume kwa umati wake. Allah anaipokea. Tuombee watoto wetu dua nzuri na tujilinde kuombea dua mbaya. Ametukataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tad'u ala auladikum, msiombei dua mbaya watoto zenu, hata kama wakikukoseeni, wahurumieni, waombeeni dua nzuri. Labda ikawa wakati ule unaomba ni wakati ambao mlango wa kupokelewa maombi uko wazi, ikawa imepokelewa. Tunalea, tunawatafutia chakula, lakini mwongozaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona wanao wameongoka, mshukuru Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, na ukiona wanao pia hawakuongoka, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kuongozee, kisha na usifanye sababu. Yote yatekeleze kwa kufata programu ya nchi yako na kufata programu ya dini tukufu ya Kiislamu. Allah tunakuomba utulindie akili zetu. Allah tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.